Hiyo msifu hapa, hiyo ni yako, enda ukule, enda ukule ongo, urudi useme hapa. Mimi nataka niambie huyo jamaa hivi. William Samoei Ruto ndiye ameleta hizo kazi zote, lakini ukiangalia amepatia kabila ngapi? Kabila mbili, Kikuyu na Wakale. Umeona Wajaluo ama Mluya hapa akipatiwa ama Mkamba ama mume ama sijui wengine hawa. Mimi nataka nikuambie kitu moja. William Samoei Ruto, mimi nataka niwaambie for free. William Samoei Ruto hata achukue tu Gladys Wanga amweke nyuma yake na anatembea aende achukue sijui nani Kalonzo. Mungu mmoja babangu amuke, tunapigia Kalonzo, tunapigia hawa watu wawili. Hatuwezi kubali. Wewe sasa unaongea hapo unakuja kusifu William Samoei Ruto. Ni unaishi kwa nyumba ya mabati. Unaishi kwa nyumba ya mabati. William Samoei Ruto ma V8 zinamzunguka. Wewe mtoto wako ameshindwa kuenda shule, bado unakuja kuambia William Samoei Ruto anafanya kazi. Sisi enemy wetu hii Kenya ni William Samoei Ruto. Hata tunatamani kama anaweza toka leo tumalizane na huyu deputy wake. Mimi nataka niambie Wakenya, nataka niwaambie hizi nyumba zenye zinajengwa hizi, wewe sisi kama wenye wako hapa, hizo nyumba hutakaa kwa hizo nyumba. Wewe unalipa 15,000, unalipa 20,000, uko na pesa ya kulipa hizo nyumba? Kama nyumba 2,000 imekushinda, ukiona landlord unamtolea panga. Sasa hii ya kulipa hii ya bed sitter 7,000 utalipa 2,000 hapa 1500. Landlord akikuja na mwambie acha nikuchukulie rent, unaenda kuchukua panga. Sasa hii ingine utatoa ni utatoa bunduki. Mimi nacha niwaambie for free. Hizi nyumba ni za matajiri. Hizi nyumba si za maskini kama sisi. Mwache kudanganywa. Nikiongelea mambo ya EU, mimi nimeweka bet ngapi? Mbili. Inaitwangaje? Unajua mimi bet inaitwangaje? Eh? Inakuwa inaitwangaje? Nimeweka double bet. Najua hii ingine inaweza chomeka, hii ingine inaweza ingia. Mimi acha nikuambie, Raila Amolo Odinga hata 2022 tulikuwa tunajua amepita. Na tulitengeneza red carpet. Na red carpet tulienda tukasherehekea, tukaweka mawhiski, tukaweka mapombe, lakini the last minute tulilia. Hata sasa najua mmeweka ma red carpet, mnafurahia. Lakini tarehe 2 najua wengine mtajinyonga hapa. Na mtanunua vitambaa hapa. Nataka niwaambie mimi nimeweka nini? Ikichomeka niko sawa. Ikiingia niko sawa. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Raila Amolo Odinga mnamlazimisha na hii kitu. Raila bado anatamani kitu ya hapa Kenya. Raila hapendi ile kiti. Mimi nawaambia for free. Raila mnamlazimisha na kitu hapendi. Hata kama una hasara wewe unashangilia. Na mimi nataka niwaambie, vitambaa zijaisha kwa duka, mtanunua vitambaa zingine. Na mimi nilisema raundi sinunui kitambaa. Sinunui. Kama atapita nitacheka. Kama hatapita niko sawa. Sina hasara. Wewe mwenye uko na pesa, enda ununue ndugu yangu. Nataka niambie Wakenya, mwenye atatoa William Samoei Ruto ni mtu mgapi? Mtu mmoja. Mwenye ameshaanza kujitambulisha na anatembea peke yake. Na mimi nataka niambie Waluya hapa. Waluya nataka niwaambie kwa kilio mkisikia. Nataka najua Waluya kwa hapa, hata ngwangu kwa hapa. Abaluya kubabora. Amuli. Mule kana makwa kabanyolo. Banyolo bakatumia Baluya kunyeka tiki. Mura. Baluya. Abaluya. Abaluya kababore. Abanyolo bantu bakakola ni daraja yenu. Anatembea ni tamu yako. Yo urula ruwanyi. Ola batu kaba. Raundi uongozi burula. Burula Western bukaluka mati. Abanyolo bashirirwe. Abanyolo ni bantu babroka. Bagala bintu bya kubroka. Ragana nabo.
Wewe rudini nyuma, rudini nyuma. Wewe huyu ndiye anaongea, hao wengine warudi nyuma, huyu ndiye anaongea huyu.
My name is Eric Bingo, the advocacy of the unemployed teachers. At first it was for only P1 teachers, but now we are extending it to be even for the secondary teachers, the graduates, because the stagnation which is happening in education in Kenya needs something to be done. And we are planning when it reaches April, the ongoing recruitment which is taking place, if it shall not be done fairly and equally, then April will have a mass demonstration in this country, including primary teachers and High school teachers, because even the high school teachers, we've realized that the government is only recognizing those who have done sciences. The humanities, they have left. That one aside. Let me go to politics. Wakenya, I want to talk to you. And there is a trend. I don't know who has bewitched Kenya. I don't know why God allowed us to elect or give us somebody who is a thief to come and steal from us. And I would like to warn a certain region which always relies on what we call sycophancy politics. We were once told that somebody in Luo Nyanza is a spirit. He can even turn to housefly and snatch power. Even to date, we've never seen that. One day we were told, 2022, that is the one who is going to clinch in power. Ruto will be given a fake sword. And Maina Wanjigi is having the original sword. Up to date, we are still waiting for that sword. So if you are still imagining that that person is supporting somebody, just know that you are going to fail come 2027. I don't, without fear of any contradiction, I want to tell those people from that region, they are talking about abduction, yet their own people were killed. While the other people from the other region, they are only being abducted and they come back while they are alive. So why are you happy? Yet your people are under the ground, they are 6 feet down, while others are coming down, are coming while they are alive because of politics. Which kind of politics is being played in your region? For now, if we are in the government, that region, if they are in the government, the only thing which they can talk, they can ask, they should ask Mbadi, they should ask, oh, they should ask PS Omollo, those people who are in the government, which kind of development have you brought to the Luo Nyanza region? Don't talk about celebration that somebody is organizing a tournament and they are achieving, they're talking about empowering talent. And it is only for only a day. When you go to Raila Stadium in Homa Bay, a football match was organized, but it was only for a day where boys were only paid 1,000. What are they doing right now? Instead of them coming to the region and telling people, Mbadi, I've employed 700 people in the Ministry of Finance. PS Omollo, I've taken 500 boys from Luo Nyanza in the military. If they cannot come and tell us such things and you won't clap your hands, please, as a teacher, I warn you. Today, the President Ruto went to North Rift and he has announced that he's going to employ those people from that region. 100 teachers, he had given them 100 slots. Why do you want me to support him? Why, we know the way how TSC is being done. When for one to be employed, there is a protocol to be channeled. And you want me to clap for Ruto? All teachers shall not clap for Ruto. Come 2027, we'll vote him again. We'll vote him to go home. So we want a change. Don't just clap. Otherwise, thank you, Mr. Speaker. I stand with teachers. Teachers say no to Ruto. Ruto must go home. Thank you.
Asante sana.